Sasa hii shamba yote huyu mzee hawezi nipatia shamba yangu. Na vile nimeng'ang'ana nikifanya kazi hapa miaka hiyo yote hawezi nipatia. Sitafanya kazi tena kwa hii shamba mpaka anipatie mahali yangu. Mimi hata nimechoka na maisha yake. Cha kwanza niende nimwambie anipe mahali yangu. Mimi sitasumbuka hivi. Lazima anipe mahali yangu. Mimi sitamvumilia, amekaa sana. Mtu ako na maploti, mtu ako na mashamba hataki kunipatia. Haoni kama mimi nimekuwa mtu mzima. Lazima anipe. Kile kitu nitafanya, acha niende nimuone. Lazima anipatie mali yangu. Ah, hapana.
Na huyu kijana nilimwambia tu vizuri hivi, akitoka hapa nje lazima afunge Tommy. Sasa Tommy, wewe na wewe mbona hujafunga nini? Hujafunga umbwa?
Mzee, unajua wewe unipeleki mzuri. Nikucheka unacheka mzee.
Nikuuliza wewe unasema mimi sikupeleke mzuri. Wewe na mimi nani nafaa peleke mwingine mzuri?
Sikiza mzee, huoni kama tumekuwa watu wazima?
Ehe, siku mtu anakuwa mtoto akiwa mzima.
Uko na maploti, uko na manyumba, uko na mashamba, mbona usitupatie mali yetu?
Wewe unataka kupatiwa tu. Si ndio?
Nataka mali yangu, nimekuwa mtu mzima.
Oh, kwa hivyo wewe uko tu hapo hivi wewe ni kumea ndevu, eh? Unataka tu kupewa mali, si ndio?
Mzee, nimekuwa mtu mzima, nataka kujishughulikia.
Wewe unajua babangu aliniachia nini?
Mimi sijui ndio
Alafu mbona unataka chenye mimi mwenyewe nimeado wako?
nataka yangu, nataka yangu.
Unataka yako gani? Gani?
Unigawie mali yangu, mimi niende.
Eh, unajua wewe unanishangaa sana. Hmm? Wewe unataka mali? Wewe mwenyewe hakuna chenye unafanya kimaisha. Uko na nini yenye unaweza niambia hivi nimefanya hivi mzee, nimefanya hivi mzee, nisaidie hapo. Uko nayo?
Sasa ndio nataka mali yangu, mimi niende nianzishe maisha yangu.
Unataka mahali yangu uende uanzishe maisha yako. Wewe uko sawa?
Mzee, tafadhali.
Mahali yako nitakupa mahali lakini sio saa hizi. Wewe tulia kwanza, nitakupa mahali, sawa?
Sasa natulia.
Lakini at least hata wewe mwenyewe nione unafanya hard work huku nje ndio mimi nikupe mahali. Sio ati nakupea tu hivyo hivyo, hapana, yezi hiyo.
Mzee, wewe ni baba yangu.
Hatuwezi fanya namna hiyo.
Wewe ni baba yangu.
Hatuwezi.
Nipatie mali yangu, niende nianzishe maisha yangu.
Hatuwezi fanya kazi namna hiyo.
Uone nimekuwa mtu mzima, nataka kuwa na ndoa yangu.
Kwa hivyo wewe unataka mimi nikupe mahali ndio uende uoe?
Si ndio nikae maisha yangu, nikae maisha venye wewe unakaa maisha mazuri.
Oh. Mimi nimekaa maisha mazuri kwa sababu mimi mwenyewe ndio nimetaka hiyo maisha ikuwe mzuri, sawa? Wewe nawe tafuta maisha. Ukuwe na maisha mzuri. Kwanza. Mambo ya kuniambia ati mimi nikupee mahari ndio ukuwe ati ndoa sijui nini hizo. Kijana, sahau hiyo bana. Sawa? Sasa kijana umesema unataka mahari.
Nataka mali yangu.
Wewe unataka kupewa mahari yako.
Nataka mali yangu mimi niende nianzishe maisha yangu.
Kama mimi bado niko hai, si ndio?
Si wewe ndio baba yangu mzazi.
Ni sawa basi mimi nitakupa mahari yako. Sawa?
Hiyo ndio nataka.
Hiyo tu unataka peke yake, si ndio? Sawa basi iko hivi.
Unigawie saa hii.
Saa hii hapa tukiwa hapa hivi.
Unigawie saa hii.
Hey, huyu kijana naye bwana, huyu kijana. Wacha kwanza nitoa kaenda kakulu huku chini. Ndio juu wewe naona. Naona kama uko na maneno. Unataka mimi nikawe mahali saa hii hapa penye tuko hapa hivi.
Ni hivyo tu baba.
Ni sawa basi, iko hivi. Hmm? Unaona shamba yenye iko hapo yenye na iko opposite. Pato. Eh?
Hapo chini.
Kuanzia leo hiyo lima. Sawa? Haya, kuna ile ghorofa yenye inakuwa pale nini? Girigiti. Sawa? Hiyo pia kula, sawa? Na mimi nataka nikishakupei mahali hivi. Sawa? So umesema unataka mahali ndio uoe. Nataka kuona bibi akiwa hapa sahi sahi.
Sasa hapo ndio umesema mzuri.
Eh?
Hapo sasa wewe ndio baba sasa.
Hakuna mambo ya baba kwanza.
Hiyo ghorofa kubwa si ni yangu sasa.
Sawa.
Basi.
Na mimi nataka nione bibi kama ako. Sawa?
Wewe
Sasa tukuniambia ati unataka kuoa nikupe mahali ndio uoe alafu baadaye naanza kwa
usikuwe na wasiwasi, nilikuwa nataka tu mahali.
Ni sawa basi.
Na umenipea. Wacha mimi niende.
Kuanzia leo rende huko Kirigiti wewe chukua. Ile shamba ya mpato wewe chukua, sawa?
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa.
Eh. Mwana wako lari kwano, enya mwise ketse hobi no enya ari huyo.
Hey. Kama kuna kituo mzee amefanya ya maana ni kunipatia hiyo ghorofa na ile shamba. Hiyo nitaipiga bei.
Lazima niende niuzie hiyo shamba na niuze hiyo ghorofa. Niende sasa mjini. Hapa mashambani mimi si mtu wa kukaa mashambani. Amejiroga sana. Hii. Mungu ni wa maajabu.
Kwani inaenda je vipi?
Hey, Nash.
Yes.
Umeona watu wana trend.
Wewe, hadi nimewacheki.
Besti na besti.
Hey.
Umeona besti na besti?
Alafu wamemwaga.
Mambo mbaya.
Alafu kuna kitu kiko mtaa.
Hata mimi nitaanza tu besti na besti then niangukie.
Moja sasa, mbona tubishane? Si tuko kazi moja?
Pesa ndo inamata, dola manze.
Ndo hiyo sasa, si ndo hiyo unajua ama kwanza umishi mimi ni bo, yani mimi ni bo kabisa.
Haya. Si Mama Njeri juzi aliniambia wewe uitisha tu tuso. Sasa tuso utang'ara nayo. Surely.
Aki umdenge besti ananishukishia sana, yani hadi
Cheki, ukiingia hiyo form yake utatoka hapo kiparara manze. Acha nikwambie ukweli.
rada.
Rada ni safi.
Wewe basi rada.
Nzuri sana.
Unatafuta nini kwanza?
Hapa ndio Nairobi.
Ulikuwa unakuja Nairobi?
Nilikuwa
Ah, hujapotea, si umefika.
Nash msee ana do.
unajua
We nini na wewe unaingilia riba zangu nini we?
Guy.
Tuheshimiane.
ndio nimekuja kuanza maisha ya Nairobi. Huku ni Nairobi.
Umekuja kwanza maisha?
Nimetoka nyumbani huko Kakamega.
Uko na maganji ngapi?
Uko na pesa ngapi hapo tukutafutie keja?
Pesa msiulize. Hii bagi imebeba pesa, nimeuza plot, nimeuza shamba. Sasa nimekuja.
Basi. Oh, basi.
Alafu wewe toa 50 bob tuone.
Kuja kwanza tuongee hii mambo.
50.
Huyu msee ana pesa.
Niko na pesa. Niko na pesa.
Leta dhao, dhao. We ngoja, wachana mzee, usimsasue, tulia, tulia, hebu tulia.
Huyu msee si type yangu. Ai. Ai, hapana.
Kwani unataka kuibia mzee? We, hebu shika hivi kwanza.
Huyu msee ana do.
Hebu sasa tunaweza bonga hiyo story ama ni aje? Tunipe hapo dhao.
Cheki bro, usitoe pesa. Usitoe pesa. Leo ndio siku yako ya kwanza kuja huku Nairobi.
Pesa niko nayo,
Shida ni gani?
pesa niko nazo.
Toa maganji bro.
Huku hata nimebeba pesa. Mlikuwa mnataka pesa ngapi?
Ndio tunasema dhao.
Ai, hapana.
So dhao mbili ama? Mimi siwe na wewe, kwani unataka pesa ngapi?
Dao mbili.
Ai.
Nash, dao mbili na hiyo ekonomia ya Zakayo. Ai, hapana.
Mzee, kuja kwanza.
Mimi naambia huyu msee ana pesa.
Pesa ngapi? Tuambie mtu atupe. Sawa, huyu ndio kesi amebonga poa.
Mimi nakula dao 10 per day, hiyo dao 5 si kitu kwangu.
So usifanye hivi. Tulete hizo pesa tukuangalie keja ama ni aje?
Unajua sasa shida, mimi ni mgeni huku na sijui mtu. Sasa hata sijui naenda kuishi wapi.
Haya, jua nini na huyo basi?
Tuko na keja. Tuko na keja huko.
Mko na nyumba?
Yetu, yaani namaanisha nyumba fala, namaanisha nyumba, sawa?
Oh.
House. Unaelewa?
Nyumba. Mimi bora nipate tu pahali pa kulala.
Yaani sasa ulete hiyo do tulipe rental.
Nash, usilete huyu mshamba kwa nyumba.
Hiyo do ya rental iko.
Tuende basi unionyeshe hiyo nyumba alafu mimi pesa nakupa nitakupatia. Pesa niko nazo.
Walai manzee ni fala, si tumpeleke kwao.
Nash, huyu ni mwizi kwa nyumba. Haya, hapana.
Brother, mimi nitakupeleka.
Pesa niko nazo mingi, muoni hizi zote ni pesa.
We.
Pesa niko nazo mingi.
Sasa fanya hivi, leta hizi nikubebe. Si tunaenda kwa nyumba na wewe ni nini?
Sawa, basi tuendange basi unionyeshe.
Aya sawa, twende. Mimi nimepata kazi, si wacha ningie.
Na hii gari ni yetu.
Cheki na
Ah, gari ni yetu, kawaida.
wewe huna kakitu. Ai.
Sasa hapa ndio home brother, sawa?
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndio kwetu. Ingia karibu karibu.
Asante sana.
Hapa ndio kwetu.
Okay.
Oh, sasa hapa ndio kwangu, mahali nilikuwa nakwambia.
Hii unakaa hapa? Na unakaanga peke yako?
Ha, si tunakaa na wale machizi umeona huko.
Wale mademu.
Au ndo hao sasa.
Lakini hii nyumba iko smart.
Kwani hujaingia nyumba kaa hii nini?
Sasa unajua huko kwetu sisi tumezoea mashambani bana, huku ni Nairobi.
Wow. Ni sawa, haina shida. Hapa ndio kwangu, karibu alafu.
Asante sana. Kwanza hii nasikianga inatokanga bei kali, sijai kunywa.
Ah, ah. Ai, he, he, he. Wa.
Inatokanga pesa ngapi?
Hii ni dhao mbili.
We, maisha ya London kabisa.
200. 2000 yani.
2000.
Yeah.
1000 moja ingine mbili.
Eh, ikuwe mbili.
Haya. At least nimefurahi kufika hapa.
Alafu sasa usifanye hivyo ama
Ulikuwa unataka aje?
unipe hiyo doo niende.
No. Na wewe ni mrembo.
Kawaida.
Wewe ni mrembo.
Ai, wa,
Kama heri ningejua ningekuja Nairobi kitambo.
ukweli.
Unajua nimeuza shamba mzee huko nyumbani na nikauza mpaka plot.
We, alafu sasa hizo doo ziko wapi?
Pesa usijali. Hii bag yenye imebeba hapo.
Ehe.
Imebeba. Usikuwe na wasiwasi.
Au handsome. We.
Asante.
Yaani si umeniambia uko na doo, sasa hizo doo si ulete ama?
Pesa ziko. Tunaekanga mbali, unajua nilisikia
Ama nikutolee? Naweza kutolea, si unajua mimi hiyo ndio job ama?
unajua tulisikia Nairobi wezi wako.
Ehe. Waizi, mi si mwizi.
Wewe si mwizi king Nairobi. Unaona?
Aya, leta basi.
Zote.
Ulete nini wewe? Nini unajua unaweza enda? Si unajua nimekuokolea kuleta hapa ama?
Wenyewe.
We kwanza hebu enda.
Sasa umechukua zote.
Hebu kwanza jitoe.
Kama kuna kitu imenifurahisha, hii ni hii.
Aki huyo msee ni mshamba. We! Walai nimeangukia fala. Hey. Alafu rada, si uingie ingie ama? Ulikuwa unaenda wapi?
Sasa unajua mimi ni mgeni Nairobi, venye nilikuambia niliuza shamba nyumbani, nikauza mpaka plot ya babangu amenipatia. Sasa nikakuja kunibonde raha. Na nikiwa na wewe sasa najua mambo itaenda nywe.
Sasa ndio umenipea hizi do. Lakini sasa si nikutafutie nyumba huko uende ulipe. Umesema hiyo bagi iko na waganji, si ni hivyo ama?
Iko na pesa lakini ningependa tukae tu na wewe hapa.
Ah, ah, hapa tunaishi wengi. Hebu kwanza jitoe.
Si hata ndalala chini.
Jitoe kabla nikasirike.
Naweza lala hata chini.
Hapana, hapana. Hapa tunaishi watu wengi. Mzae, beba tu bagi yake. Pole pole tu kwa roho safi. Uende shika virago.
Na pesa yangu?
Ah, ah, hakuna pesa yako hapa. Kwanza toka kabla nikasirike. Nini? Nini?
Basi unipatie hii pombe niende nayo.
Unajua ni pesa ngapi? Do you know it's how much?
Si nimekupea 2000 na ukanunua.
Hebu toka. Wewe, hebu. Ah, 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 ah. Toka. Toka. Bwana kabisa. Ati mwanaume ati pesa, pesa. Hey, hii ni Kanairo, atajua hii ni Nairobi jamani. Ha, mzinga yangu moja. Eh, hey. Wacha tu. Hebu. Wewe, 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 wewe. Fala. Hey.
Enda wapi? Nitaenda wapi? Na pesa yote huyu msichana amechukua, nitafanya nini? 400,000 zimeenda. Mimi nilikuwa nadhani nimeangukia. Kweli ni Nairobi. Na niliambiwa tu na mzee nisishughulike na mambo ya mali.
Manze hapa niko manjaa mbaya. Kuna hadi cash ni buy mandazi.
Wewe unasema aje? Niko chupli mbaya. Mimi hata sina kitu, lakini usijali. God atakam through. Vile tu yani hii maisha imetukalia, lakini sasa unacheki hii. Hata hii ni kerumu.
Cheki ule madam ametupa handbag ingine safi.
Wacha.
Safi. Safi bro.
Ametupa handbag. Unajua unaweza sema hivi Mungu wetu akuje hivyo jo. Acha kwanza tuende tukague. Tujue rada hii bag ni gani. Tuende tukague kwanza tujue kama tunaweza pata keroma hapa.
Bado ni mpya. We!
Hizo ni
Pesa. Maganji.
Waza bro. Tumeomoka sasa. Sasa kwa uchokoshi imeisha. Tu plan life ingine fiti. Kai. Kai. Kwa uchokoshi imeisha bro. Life ingine fiti. Manze God anajiletanga tu hivyo.
Na huyu madha ameenda wapi?
Si tuende, tumeomoka bro. Ingine fiti bro.
Hapa ni kuenda kujijenga life ingine, mambo ya mtaro tena.
Kisha. Bye bye.
Unajua wewe ndio mtoi wangu naaminia. Na hii jambo.
Sini hivyo. Sini hivyo.
Lakini mbona mama ametupa hii kitu?
Asi tuende.
Hapana, kwanza tulia. Mbona ametupa? Huyu mama ni kama alikuwa confused. Hawezi tupa hiyo pesa yote.
Si tuende.
Tulia kwanza, kwanza tukae hapa. Weka hapo. Kwanza tujue mbona mama ametupa hii pesa. Pesa oriji hawezi tupa. Kwanza nikague.
Hawa ni mabombe wametoka na pesa. Pesa zimewatosha.
Hapana.
Si tuende manze.
Umama anaweza rudi wewe. Hapana, hadi kazi ni chokora, lazima tukuwe na roho ya utu bana. Hapana. Si alitupa hapa. Acha kwanza mimi nikae hapa, na sisi tutulie hapa tumuongoje, si ndio? Tujue kaa atarudi. Usitenzi. Wewe tuko na wewe. Siku yetu ikifika tunaomoka mbaya. Usikuwe na wasiwasi.
Hey, manze asanti.
Karibu sana.
Kai, hizi kai nilikuwa ndani mtatu hapa pesa. Aki asanti, asanti. Kai.
Hatunanga hiyo roho mama.
Kai, aki God our bless. Woi.
Asante sana.
Acha nikubariki na hizi tafadhali.
Staki, staki auntie.
Kwa kazi nzuri yenye umenifanyia.
Staki auntie.
Tafadhali, tafadhali.
Tulia tu, enda tu nazo.
Tafadhali.
Staki.
Acha niwabariki na hii.
Acha kae. Tulia, tulia auntie. Enda tu, asante, tumeshukuru. Mungu atatubariki.
Sawa basi, acha nifanye hivi. Si nikupe namba yangu ndio in case nipate opportunity ya job huko nitakukol.
Hana tenje ishia.
Cheki, si uchukue namba yangu 23.
07 20. Sikujua kama maisha itanifikisha hapo. Nilifanya kwa ujinga. Imagine baba akanipatia nyumba nikauza, akanipatia plot nikauza. Saa hii sasa mimi ndio najuta. Itabidi nirudi kwa mzee. Niende nimwambie kweli nilikukosea, anisamee. Sikujua maisha inaweza nifikisha hapa. Sikujua. Sina otherwise, itabidi nirudi kwa mzee.
Habari ya masiku.
Nzuri, wewe umetutupa.
Mama ako huko na mzee.
Ako. Kwanza, hey, acha nimwambie.
Kwani ziko aje? Ni kama
Mom! Mom! Hey, niko na good news, good news.
Kama gani?
Kaguru amerudi.
Ako wapi?
Kaguru amerudi.
Wapi? Ako wapi?
Ati ndio kwa gate anaingia.
Ako wapi? Ukweli? Mtoto wangu amerudi?
Ukweli mom, tena amerudi.
Tena nione mtoto wangu. Hey, amerudi. Mtoto wangu amerudi. Mtoto wangu. Asante. Karibu sana, karibu sana mtoto wangu. Umepotelea wapi mtoto wangu?
Asante sana mama. Poleni sana venye nilifanya. Aki naomba mnisamee.
Hapana mtoto wangu, hujakosea na umefanya vizuri sana kurudi nyumbani. Karibu sana nyumbani.
Nilikosea kuuza mali ya mzee alinipea, shamba, ploti, nikauza.
Hey.
Sasa nimeteseka huko mjini, nimeamua kurudi mashambani kuomba msamaha.
Karibu sana mtoto wangu.
Karibu
Karibu sana.
Mzee ako huko.
Hey, karibu sana, karibu sana.
nyumbani, karibu nyumbani.
Papa Kakuru. Papa Kakuru.
Dad!
Hey.
Dad!
Hey, kuja uone mtoto wako amerudi.
Mtoto mgani?
Huyu mtoto wako mwenye amekaa nje miaka mingi.
Ati mgani huyu mwenye huyu?
Mtoto wako, hey.
Huyu na wewe unakaaje wewe kwanza wewe? Hii nini umevaa hii? Eh? Pesa yangu
Papa Kakuru.
Akida.
Pole mzee.
ati eh?
Najua nilikosa mbele.
Nilikwambia vizuri hivi, pesa si ati unagawiwa pesa alafu ati una nini venye una nini? Eh? Wewe na wewe unakuwa na ujinga namna gani?
Najua nilikosa mbele zako na mbele ya Mwenyezi Mungu. So naomba unisamee.
Si nilikwambia mwana huyu ni mwana stupid sana huyo.
Papa Kakuru, msamee.
Si nilikwambia?
Msamee. Msamee.
Tafadhali naomba unisamee. Naomba unisamee.
Amerudi na anataka kuomba msamaha.
Nimerudi, najua nilikosea.
Yaani pesa yangu yote umemaliza.
Najua nilikosea. Tafadhali naomba unisamee.
Ni sawa tu. Nakusamea lakini hope umejifunza.
Asante. Asante babu. Nashukuru sana.
Sawa.
Cut.
Familia yangu imerudi.
Enda chukua kuku hapo hivyo mchinjie.